Naibu wa Rais William Ruto amesema ako tayari kumenyana na wapinzani wake mwaka ujao kupitia chama cha UDA na kuwa ajenda ya maendeleo kutoka chini kwenda juu itaimarisha maisha ya Wakenya wote. Wakati huo huo, kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amewataka Wakenya kudumisha amani wakati wa kampeni na uchaguzi mkuu ujao. Ruto na Mudavadi walizungumza Nyandarua katika hafla tofauti za kisiasa. Bridget Ngana na taarifa kamili.
Akihudhuria hafla ya kutoa shukrani kwa mshindi wa udiwani huko Rurii, Francis Muraya, kaunti ya Nyandarua, Naibu Rais William Ruto hii ameweka wazi kuwa chama cha UDA ndicho chama atakachotumia kuwania urais mwaka ujao.
Kwa sababu wametunyang'anya chama ya Jubilee na wameenda wakauza kwa mtu ya kitendawili, ndio tukawaambia mtajua hamujui. Ndio tumejipanga na chama ya Wera ni Wera. Watu wa Nyandarua tutajipanga na chama ya Wera ni Wera, ama mnataka twende tupangwe kwa mambo ya kitendawili? Tunajipanga na chama ya Wera ni Wera. Hebu nione wala wanasema tunajipanga na chama ya Wera ni Wera.
Na upepo Mount Kenya Region. Hiyo upepo iko Mount Kenya Region. Tumeunganisha sisi wote tukiangalia future. Future ambayo haitakuwa inachomea watu wetu bidhaa zao. Future ambayo itaongeza bei ya kahawa na majani na maziwa.
Ruto akiwasuta wapinzani wake akisema kuwa hawana mipango ya kuimarisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Naibu Rais akionekana kumjibu Musalia Mudavadi aliyetofautiana na sera zake za maendeleo kutoka chini kwenda juu.
Niliona rafiki yangu mmoja ambaye alitembea hapa kwenu jana, anashangaa mambo ya bottom up economic model kwa sababu amechanganya na ile bottom up ya mashindano ya kukunywa pombe. Sisi tunataka kumwambia, my friend, we are not talking about drinking alcohol bottom up. We are discussing about an economic model.
If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Mtu anameza kila kitu.
Njia ya kusaidia uchumi na wafanyabiashara na watu wadogo ni ile Musalia anasema. Kwanza tuache ufisadi, tuache kuiba. Tuache kuiba. Ya pili, tupunguze ushuru. Reduce the tax, it is too high.
Aidha, Mudavadi ameendelea kuwakemea viongozi anaodai wamefyonza nchi wakiwa serikalini na kwamba hawana jipya.
Tusipeane ahadi za uongo kwa mwananchi wa Kenya. Tusipeane ahadi za uongo. Promise what you can deliver and deliver what you promise.
Naibu Rais ameendelea kumpasha mvita wake kinara wa ODM Raila Odinga kwa masaibu yanayoikumba chama cha Jubilee.
Mimi nataka niwaambie viongozi wa NASA, kwanza nyinyi mumetuletea hasara nyingi sana, kwa sababu tangu mambo ya NASA iingie kwa serikali yetu, chama ya Jubilee imesambaratika, program yetu ya Big Four imekwama. Mambo sasa wanatuambia ati tubadilishe katiba ndio wapate vyeo na wagawane mamlaka.
Kutanua misuli kwa chama cha UDA kunajiri siku chache baada ya mwenyekiti wa Zama Mohamed Nur kuondoa kesi aliyokuwa amewasilisha kwa msajili wa vyama akidai umiliki wa chama hicho.
Ushindi wa chama cha UDA katika chaguzi ndogo za hivi karibuni zinaonekana kumpiga jeki naibu rais ambaye amesema kuwa hicho ndicho chama atakayotumia katika kuwania urais mwaka ujao. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nyandarua.